Narudia tena hii kauli na huwa napenda kuirudia kwa sababu ndo mchambuzi wa kwanza kutoka katika ardhi ya Tanzania kuwaambia wanasimba, sio kwamba Bajaber ni mbaya, ila majeraha ya kudumu ya muda mrefu yatamuathiri kushiriki na kuwapa wanasimba kile ambacho anakitaka. Niliwaambia Bajaber hawezi kuwa star boy. Pitia watakao kumbuka tarehe ama kipindi ambacho Simba walikuwa wanamsajili Bajaber, warudi nyuma kwenye hizi posts chini kabisa, wakasikiliza interview ambayo niliifanya. Niliwapa sababu nyingi sana. Mimi Kenya nimeishi miaka 7. Miaka 7. Na mashindano ya mpira ya vyuo vikuu nimeshiriki. Na Golden Gloves, golikipa bora. Kwa ninazungumza kitu ambacho ninakijua. Nimemuona Bajaber toka huko. Sawa sawa. Nimeishi Nairobi miaka 7. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu toka akiwa huko kote anapita pita. Amecheza sawa, ni mchezaji mzuri, ana composure na kila kitu, lakini kuna kitu kikubwa ambacho kinamtesa, pro injury. Na katika ligi yetu nikasema hataweza kufanikiwa kwa sababu ligi yetu sisi ina kugongana kwingi sana. Jana ile pale karudi tena Odini. Atarudi lini watatupa taarifa. Na achukua haya maneno yangu ninayokuambia, Bajaber atatolewa kwa mkopo. Atatolewa kwa mkopo au atarudishwa kwao kwa mkopo akajitafute upya. Hakuna star boy mweupe. Hakuna star boy mweupe. Nikutajie ma star boy. Real Madrid wana star boy wao. Nani? Vinicius Junior. Rangi gani? Mweusi. Manchester United wana star boy wao, Amad Diallo, mweusi. Arsenal timu yako mna starman wenu. Star boy nani? Saka, mweusi. Tafuta star boy yoyote, hawezi kuwa star boy. Na nakwambia tena, Da Young African wanaye star boy Okello.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.